Kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunalitukuza jina lako Mungu uliye mwaminifu, uliyetufikisha mahali hapa. Sante kwa kumetusafirisha salama, hatimaye tuko katika vyombo hivi. Katika jina la Yesu Kristo tunaikabidhi madhabahu hii na meza hii mikononi mwako, vyombo hivi vya habari na mahali hapa studio tunapotangaza Injili tunakabidhi mikononi mwako. Asante kwa kuwa Roho Mtakatifu mwaminifu unakwenda kufanya mwamba uzima Yesu Kristo mtenda miujiza, karibu ufanye pamoja nami katika jina la Yesu Kristo, amen. Penzi msikilizaji, unaponisikiliza na kunitazama mahali popote, si mwingine ni Mtume Asfat Elias Mwasenga na kuletea habari kutoka pale Mbalizi, ushirika wa Yeriko, kanisa la Moravian. Ni mtume na kumtumikia Bwana mahali popote, hatujalishi ni kiangazi ama ni kifuku, haijalishi wakati gani na majira gani, tunahakikisha tunatangaza habari za uwezo wa Yesu Kristo na kuwasaidia watu ili wapate kuvuka na kuwavusha wengi ambao wamekwama kwa kutumia vyombo hivi vya habari, kwa njia ya mikutano, kwa njia ya redio, kwa njia ya Instagram, kwa njia ya YouTube na kwa njia ya Facebook. Mahali popote unapotaka kunifuata unaweza ukaandika Mtume Asfat TV, basi utapata kunifuata, utanipata huko na utawatumia na watu wengine na wengine ili wapate kujifunza yale Bwana aliyoachilia kwangu. Basi tunakwenda kuanza kipindi chetu kama ifuatavyo. Tu ni mwendelezo wa somo letu lililopita, part 1 hii ni sehemu ya pili, part 2, kujua sauti inayokuongoza mahali hapo ulipo na kujua ni sauti gani inayokuongoza na inatakiwa uifuate sauti gani na ni jinsi gani ufanye ili upate kuisikiliza sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu ni sauti ya namna gani? Sauti ya ambayo inakupoteza ni sauti ya namna gani? Utaitambuaje? Ndipo tunapokwenda ili upate kuelewa. Utajuaje hapo ulipo ni sauti gani inayokuongoza? Basi endelea kunifuatilia. Unaponisikiliza na kunitazama kwa njia ya redio, unaweza ukawaambia ndugu zako na jamaa zako mahali popote walipo, ili wapate kutafuta hiyo line, hiyo station, ili wapate kusikiliza. Na wewe uliye na video, simu kubwa, unaweza ukawatumia ndugu zako kwa njia ya kulike na kuposti kwa njia mbalimbali utakavyoona, ili kuwasaidia ndugu zako wapate kuzijua hizi sauti. Na ninataka nikusaidie upate kuelewa. Haijalishi umesoma ama haujasoma, haijalishi ni maskini ama ni tajiri, haijalishi wewe ni mwanafunzi ama ni mwalimu, haijalishi wewe ni daktari ama ni nesi, kile unachokifanya katika maisha yako ni sauti ile unayoisikia ndani yako. Nilisema kipindi kilichopita ya kwamba kuna sauti nyingi. Nitakusaidia baadhi ya sauti ambazo Bwana amenipa ili upate kujua ni sauti gani. Hapa nilipo tu ni sauti niliyoisikia ndiyo iliyonifanya niwe hapa. Haya ninayoyafanya, kuna sauti ninayoisikia inayofanya niyafanye haya. Kwa hiyo basi uwe makini na kujua ni sauti gani. Tukazichambua baadhi ya sauti. Kuna watu ambao wanaishi kwa sababu ya kusikia sauti za watu. Tukapata na vifungo mbalimbali, tukasikia watu wanaosikia sauti za watu. Nilisema niliishia kusikia sauti ya akili yako. Sauti ya akili zako, kuna mahali unaweza ukasikia sauti ya akili zako sawa sawa na Biblia inavyosema katika kitabu cha Ezekieli 13 mstari ule wa 17, utakuta kuna wanawake wanaosikia sauti za watu, sauti za akili zao. Sauti za akili, unaweza ukafanya jambo kwa kutumia akili yako, wala sio Mungu aliyekwambia ufanye. Kwa sababu ni akili zako unafanya mambo ambayo hayaeleweki. Hivyo basi una uwezo ukapotea, au unaweza ukafanya jambo ambalo lina majuto mbele ya safari. Jambo lolote utakalolifanya kwa kutumia akili yako bila kumshirikisha Mungu, bila kumshirikisha Yesu, bila shaka mbele yako kutakuwa na majuto ambayo kwa sababu ulisikiliza akili yako utapata shida katika maisha yako. Nataka nikushauri, jambo lolote ukilisikia lina sauti ya haraka kufanya jambo, ujue hilo jambo halijatoka kwa Mungu. Jambo lilotoka kwa Mungu lenyewe lina utaratibu, linakupa muda na nafasi ya kuliombea, ili unapolifanya basi unafanya kwa utukufu Wa Mungu. Hiyo ni baadhi ya sauti ambazo tulizifafanua kipindi kile cha kwanza. Sasa nataka nikwambie tuko sauti ile ya tano. Tulifafanua sauti nne, nitakupa sauti ile ya tano. Sauti ya tano ni sauti ambayo unaweza ukasikia sauti ya maisha yako, sauti ya matukio ya maisha yako, au sauti ya hali yako uliyo nayo. Ni sauti ya tano. Sauti ya hali yako uliyo nayo. Kuna hali fulani inaweza ikakupa sauti, inaweza ikakupa sauti ambayo ukawa unaifuata. Kuna sauti nyingi. Wako watu wamefuata sauti ya pesa zao, sauti ya pesa zao, wamejikuta wamefanya mambo mabaya. Ni hali walio nayo kwa sababu ni tajiri, akasikiliza sauti ya mali alizonazo, mali alizonazo zikamwendesha, akaanza kuzifuata, akamwacha Mungu. Hizi zote sauti ambazo ziko kinyume na sauti ya Mungu ni kwamba baadhi ya watu wengine zimesababisha wamuache Mungu. Sasa nataka nikwambie sauti ya hali ulio nayo. Kuna mtu mwingine ana hali ya utajiri ama ya mafanikio, au ana hali ya ambayo ana kiburi cha uzima, yule uzima unamletea sauti ambayo inakuwa inamuongoza. Anaweza kamwacha na Mungu, anaweza kawa na kiburi ndani ya familia, anaweza kawa na kiburi mahali anapofanyia kazi, kwa sababu ya sauti ya ile ya hali aliyo nayo. Nataka nikwambie mpenzi msikilizaji na mtazamaji, unaponitazama na kunisikiliza, hivyo vitu ulivyo navyo na hali ulio nayo isifanye kuzuia sauti ya Mungu, isifanye kupanchi sauti ya Mungu, Mungu anachokisema. Nataka nikwambie, na kuna hali nyingine ambayo pia inaweza ikawa nayo ni sauti. Kuna mwingine hali yake ya maisha ya ugumu wa maisha, anaweza kawa naishi kupita katika hali ile ile ya ugumu na ukame wa maisha. Kila anapokwenda, basi ile sauti ya maisha ya wazazi wake anaisikia, sauti ya maisha ya uchumi anayopitia anaisikia, sauti ya hali anayoipitia anaisikia. Hivyo hiyo hali ya hiyo sauti inasababisha afike hatua anashindwa kusonga mbele kwa sababu ya ile sauti anayoisikia. Inaweza ikazuia hata sauti ya Mungu. Hiyo hali inaweza ikawa ni hali ya umasikini au hali ulio nayo, hali ya magonjwa unayopitia inasababisha uanze kusikia tu magonjwa kila wakati. Hata wakikwambia bwana wewe ni mzima, unasema mimi siwezi kupona. Nataka nikwambie hivyo, anayeweza kubadilisha hiyo hali ulio nayo. Fedha zimekuletea kiburi, umeshindwa kumwabudu Mungu. Fedha zimekuletea kiburi, unashindwa kusikia watu. Fedha zimeleta kiburi hata kwenye familia yenu, umekuwa hueleweki, umekuwa sio msaada katika maisha ya familia yako. Nini? Sauti ya mali ulizo nazo, sauti ya huto tu mafanikio ulito nato. Hayo mafanikio ulio nayo yamekutengenezea sauti ya kuwadharau na watu wengine, ya kudharau hata neno la Mungu, ya kudharau hata ndugu zako, hata marafiki zako uliosoma nao umewadharau na umewacha, hata jamaa zako na ndugu zako huna msaada kwao kwa sababu ya kusikia hiyo sauti ya mali na vitu na mafanikio, ama huo uzima ulio nao unasababisha uwe na kiburi cha kuachana na Mungu. Nataka nikwambia hivi, uzima ulio nao unaweza ukawa na sauti, unaweza ukawa na sauti kwa sababu uzima unaweza ukasababisha ukaenda mahali pengine popote pasipo kupata shida, lakini sauti ikatengenezeka kwamba mimi ni mzima, siwezi kumwabudu hata Mungu, mimi ni mzima, siwezi kukaa hata na watu hao wengine, ukajitenga nao kwa sababu ya huo uzima ulio nao. Nataka nikwambie hiyo hali inaweza ikasababisha ukashindwa kumtumikia Mungu. Na kuna watu ambao pili, imani zao zimevunjika kwa sababu ya hali walizo nazo. Magonjwa tu yamejenga hali fulani, anaishi kwa unyonge muda wote. Nataka nikwambie hivi, ambaye anaweza akakubadilisha hiyo hali ulio nayo na ambaye anaweza akafanya, yeye Yesu Kristo. Ahadi zake zipo kwenye Biblia, ahadi zake zipo alizozitenda. Hata watu ukiwafuatilia watumishi wa Mungu waliotangulia, kuna mambo mengi aliyatenda ambayo hata ukifuatilia leo hii bado anatenda, hajaacha. Kikubwa tumpe nafasi, hata kama ni kumtumikia, mtumikie, achukue utukufu yeye. Hata kama utapona, mpe utukufu yeye. Hata kama Utakuwa na mali, mpe utukufu yeye. Hata kama utapita mazingira magumu ya namna gani, mpe utukufu yeye, ili apate kujitukuza na apate kuona kwamba wewe upo kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya! Nataka nikusomee kitabu cha hali ambayo inaweza ikakufanya wewe hapo ulipo, kwa sababu ya huo ugonjwa ulio nao unatembea, hata wakikwambia umepona unasema sijapona. Hata wakikwambia sasa kuanzia leo Bwana unataka kuwa tajiri, maskini unatoka unasema hapana, siwezi, kwa sababu ya ile hali umekaa nayo muda mrefu. Nataka nikusomee kitabu cha Waamuzi 6 mstari ule wa 12 ili upate kujua hali ya, yani sauti ya hali ulio nayo ina sauti. Maisha mazuri yanaweza kawa na sauti kakupoteza ukaachana na Mungu, na maisha mengine mabaya pia nayo yakasababisha ukaishi yakawa na sauti. Mungu anapotukusemesha kitu kwamba Bwana umepita hapa, unaona haiwezekani. Na wewe hali ulio nayo ya mafanikio unashindwa hata kushika Biblia kwa sababu una sauti inayosema wewe una fedha, hauwezi ukashika Biblia. Wewe una fedha, hauwezi ukakaa mahali ukamwabudu Mungu. Wewe una fedha, kinachotakiwa kula raha. Hiyo ni sauti unayoisikia. Sauti za watu zimepoteza ndoa nyingi, sauti za watu zimepoteza vitu vingi, na hizo sauti za fedha na mali na mafanikio na uzima zimeharibu vitu vingi, zimetawanya watu wengine wamekukimbia kwa sababu ya sauti ya vitu ulivyo navyo vimekuletea kiburi. Umeshindwa hata kuwa na watu, umeshindwa hata kuwa karibu na majirani, umeshindwa hata kuongea na ndugu zako. Nataka nikwambia hivi, hayo yote yanapita. Yesu Kristo peke yake ndiye msaada, hakuna anayeweza kukusaidia ili upate kuisikia sauti ya Mungu. Jambo lolote nakwambia, ukitaka kujua limetoka kwa nani, ujue lenyewe litakupa muda na nafasi ya kuliombea hilo jambo, ujue limetoka kwa Mungu. Lakini jambo lisilokupa nafasi ujue limetoka kwa Shetani. Haleluya! Kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 12, nitaruka nitasoma 15 na 16. 12. Nataka usikie hali inavyoweza ikakufanya ukosane na Mungu. Watu wana kiburi kwa sababu ya hali walizo nazo, na watu pili wamevunjika moyo kwa sababu ya hali walizo nazo. Hata tumaini halipo la kusonga mbele. Ni sauti ipi unayoisikia? Hiyo nayo ni sauti ya hali ya maisha ulio nayo, inakuwa na sauti. Wakikwambia Bwana, sasa tunakwenda safari ya kwenda Dar es Salaam, umewahi kuishia tu hapa tulipo jirani na jirani. Unaponitazama, unaponisikiliza, hali ya sauti ya mazingira unayoishi inaweza ikakusababisha ukashindwa kuisikia sauti ya Mungu, kwa sababu muda mwingi unaisikia hali yako tu, unaisikia ndani, unasikia ile hali uliyo nayo, inaweza ikasababisha usisikie sauti ya Mungu. Waamuzi 6 mstari ule wa 12, nitaruka. Waamuzi 6 mstari ule wa 12, Biblia inasema hivi. Waamuzi 6 mstari ule wa 12, Biblia inasema hivi: Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yale? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Wamidian. Na ruka naenda ule mstari wa 16, 15 na 16. Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Sikia sasa, sikia sana. Akasema, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Unaona, yaani huyu hali ile, Bwana anasema wewe ni shujaa, anasema mimi sio shujaa. Itakuwaje naishi maisha haya? Tazama, sisi ndio masikini sana katika maisha yetu, mimi na familia yangu sisi ni masikini sana. Nataka nikwambia hivi, Yesu Kristo akisema amesema. Acha kushindana na sauti ya Yesu Sikia, yeye anakupa nafasi ya kwamba wewe ni mshindi. Maisha hayo unayopitia Bwana anakwenda kukutoa. Anaposema Mungu upate kusikia, utasikiaje sauti ya Mungu? Ni lazima umpe muda na nafasi ya kuomba, uwe na muda na nafasi ya kumtumikia Mungu kwa njia ya kuomba, kwa njia ya kusoma neno. Utamsikia Mungu anasema na wewe. Hauwezi ukamsikia Mungu kwa njia ambayo unaitumia ya kwenda huku na huku na huku. Wakati mwingine umesikia sauti za watu kwa sababu haujampa Mungu nafasi ya kufunga na kuomba, hujampa Mungu nafasi ya kumsikiliza kwenye Biblia, hujawa na nafasi. Na udhaifu mkubwa uliopo sasa, watu hawajampa Mungu nafasi ya kusoma neno. Nafasi ya kusoma neno. Baba naongea na wewe, mama naongea na wewe, kaka naongea na wewe, dada naongea na wewe, wewe mfanyakazi, kazi imechukua nafasi, ndio iliyochukua nafasi ya kuachilia sauti kubwa. Nataka nikwambia hivi, wewe unaifanya shughuli zako hizo, nataka nikwambie zimechukua nafasi ya Mungu, hata sauti ya Mungu huwezi kuisikia. Nataka nikwambie hivi, hivyo vyote vimeua kusikia sauti ya Mungu. Ndio maana watu hata wanaposema Mungu, nimemsikia Bwana, hawezi kuamini kwa sababu hana muda wa kusoma Biblia, hana muda wa kusoma neno, hana muda wa kuomba, hana muda wa kutafakari. Kipindi hiki tunatafakari kwa sababu Yesu Kristo anakwenda kuteseka, anakwenda kusulubiwa, anakwenda. Hii wakati ni wa kutafakari. Ni sauti ipi unaisikia sasa wakati huu wa Kwaresma? Isikilize sauti ya Mungu kwa kutulia sana. Mpe Mungu nafasi, usifanye kazi zako sana, zitachukua sauti ya Mungu, hautaisikia. Utachukua tu, zitachukua nafasi ya kusikia. Utazisikia tu kazi zako, hali ulio nayo utaisikia, utasikia tu mambo mengine ya kwako. Nataka nikwambie, tulikuwa tunafafanua hili somo la sauti ya tano. Nataka nikwambie sauti nyingine ya sita. Sauti ya sita, watu wanasikia mwili wao. Mwili nao una sauti. Mwili unaweza ukakusababishia ukasikia sauti ya mwili. Kwa hiyo mwili nao una sauti. Unapoisikia sauti ya mwili inaweza ikakupelekesha, mwili unakupelekesha, una sauti, unakupeleka huku na huku. Sauti ya mwili ndio yenye tamaa ya kumiliki vitu vya dunia. Sauti ya mwili ndio yenye kufanya uzinzi. Sauti ya mwili ndio yenye kutamani mambo ya mwili ya dunia. Ndio maana Paulo anasema ninakufa kila siku, ninakufa mwili wangu kila siku, kwa sababu anajua ya kwamba pasipokufa kila siku atausikia mwili wake una sauti. Ndio unaotamani dhambi zozote unazoziona mwili unatekeleza mambo ya dunia. Mwili unatamani ukaangalia michezo, mwili unatamani ukaangalia mipira, mwili unakuvuta hata kwenye neno la Mungu huwezi kwenda. Mwili unakuvuta, unataka mambo ya mwili. Mwili umekuingiza kwenye madeni, mwili umekufarakanisha na ndoa, mwili umekufarakanisha na nyumba yako. Mwili huu, mwili ndio unaotamani mwili huu, mwili ndio una sauti. Sauti ya mwili inaweza ikavuruga mipango yako. Sauti ya mwili nini? Kuna watu waliosikiliza sauti za miili yao wakafanya mambo ya ajabu mengi, na hasa kwa sababu hawana muda wa kumpa Mungu nafasi kusoma Biblia. Hata wewe unayenitazama na kunisikiliza, sauti hiyo unayoisikiliza ya mwili ndio inayokufanya utende dhambi, ndio inayosababisha ukosane na hiyo nyumba yako, ndio inayofanya ukosane na wazazi wako. Sauti ya mwili wako, unatamani uvae tu muda wote, mwili unatamani kuvaa, umevuruga mpaka mume wako anashindwa kukuachia, anashindwa kuachia kadi ya benki kwa sababu mwili wako atakapokuachia, mwili utataka uvae, mwili utataka kushinda sokoni, mwili utataka kushinda saruni, mwili utataka ushinde kwenye starehe, mwili utataka kusafiri uende mjini, mwili utataka ufanye mambo yasiyofaa. Mwili umesababisha mwili kusikia sauti ya vitu vingi, lakini mwili umekusababisha ukosane na Mungu, uvuruge maisha yako mwili. Ndio maana nataka nikwambie, kukusaidia ili ujue sauti unayoisikiliza. Hapo ulipo unajuta mpaka sasa, Maisha yako unaponisikiliza na kunitazama, maisha yako yameingia kwenye majuto kwa sababu uliusikiliza mno mwili wako ulikupeleka ukasikiliza, unashindwa hata jinsi ya kufanya, hauwezi ukarudi nyuma tena. Yani ni kwenda mbele tu. Ni kwamba hapo ulipo, kama wewe unanisikiliza, ni sauti gani unayosikia? Hii ni sauti ya Mungu unayosikia kwenye vyombo hivi. Sikiliza sauti ya Mungu, tafuta neno la Mungu kwa bidii, soma Biblia, funga na kuomba, uwe mnyenyekevu, wasikilize watumishi wa Mungu, iga watumishi wa Mungu waliotangulia. Kwa kusikia sauti ya mwili, hata watumishi wa Mungu wamepotea, wameanza kuhubiri mambo ya mwili kwa sababu ya vitu vya tamaa za dunia. Nataka nikusaidie wewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza na kunitazama, muhubiri Yesu Kristo anayeweza kufanya mambo ya ajabu, kwamba yeye ndiye wa kumpokea utukufu, sio kupokea utukufu wewe wala kuwapa wanadamu. Wa kuchukua utukufu ni Yesu peke yake, ambaye huyu anaweza kudhibiti mwili, ambaye huyu anaweza kudhibiti ndoa. Umesikia sauti yako tu, sauti ya mwili wako imekupoteza. Umeenda kwa waganga, hawawezi kusaidia ndoa yako, hawawezi kusaidia biashara yako. Umesikiliza tamaa za mwili, hawawezi kusaidia watoto wako. Hivyo vitu ambavyo Mungu alikupa, umesoma, una vyeti na unaweza ukapata kazi kwa kumtegemea Yesu peke yake. Wakina Esther hawakutegemea, walisikia sauti ya Mungu ya kwamba kupo kufunga na kuomba. Ni wakati wa kutafakari huu wa mfungo huu. Nataka nikwambia hivi, wakina Esther walitafuta kibali kwa Bwana, wakina Yusufu walitaka kibali kwa Bwana, wakina Daniel walitaka kibali kwa Bwana, wakina Daudi walitaka kibali kwa Bwana, wakina Joshua, wakina Musa walitaka kibali kwa Bwana, wakina Hana walipata watoto kwa Bwana. Hawakusikiliza sauti za watu kwamba kuna waganga huko Malawi, kuna waganga huko Sumbawanga, kuna waganga huko Tanga, kuna waganga wataalamu huko baharini. Nataka nikwambia hivi, watu wote hao wanakupoteza ni sauti za wanadamu. Sikia sauti ya Mungu peke yake, inakupa utulivu na unyenyekevu. Nyenyekea kwa Bwana, atakufundisha ili upate kujua hii ni sauti ya nani. Soma Biblia, atakufundisha. Funga na kuomba, atakufundisha. Yeye anaweza katenda mambo ya ajabu ukimsikiliza yeye. Sauti hizo zingine baba, wapo wengine ndoa zao zinaelea kwa sababu ya sauti za watu, sauti za wanadamu, sauti za mwili, sauti za shetani, sauti za watu ambao wametumwa ili kuvuruga ndoa, ili kuvuruga biashara, ili kuvuruga hiyo kazi ulio nayo. Ni sauti ipi unayoisikiliza? Sikiliza sauti ya Mungu ili upate kufanya jambo ambalo kulikwamisha. Hakuna anayeweza kukwamisha jambo la Mungu. Wakina Danieli waliposikia sauti ya Mungu hawakuweza wasomi kuwakwamisha, waganga hawakuweza kuwakwamisha, wala wachawi hawakuweza kuwakwamisha, wala wasomi hawakuweza kuwakwamisha. Ukisikia sauti ya Mungu unaweza ukafanikiwa katika maisha yako. Sauti za macho, macho haya yana sauti. Ukisoma katika kitabu hiyo ni jambo la saba. Jambo la saba, sauti ya saba. Unaweza ukawa ukasikia sauti ya macho yako. Macho yana sauti. Ukitaka kusikia sauti ya macho yako, macho yanaweza yakaona vitu, ukawa ni kuona tu vitu. Kikiona kitu, hata sauti ya Mungu unapingana, kwa sababu macho haya yanakuonesha kitu umeona. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi 12 mstari ule wa kwanza, sikia sauti ya Bwana inavyosema. Nataka nikusaidie. Umesikia sauti hiyo ya macho, umeona tamaa nyingi. Ukiingia tu mahali macho yako yanakupeleka huku na huku, macho yako yanatazama huku na huku, unayenitazama wewe, nataka nikwambie, ninakusaidia kwamba hiyo sauti imekupeleka pabaya mpaka leo. Nataka nikwambie hivi, macho yana sauti, na hiyo hali ulio nayo ni sauti unayoisikia, ndio hayo maisha unayoishi. Maisha unayoishi ni sauti ile unayoisikia. Maisha hapo ulipo, hayo unayoyafanya, unayafanya yale ambayo unayasikia kwamba uyafanye. Ni sauti ipi unayoisikia? Samsoni akasikia sauti ya macho. Waamuzi 12:14. Waamuzi 14 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema hivi: Samsoni akateremkia Timna, akaona mwanamke huko, akaona na macho, akamwona mwanamke huko.
mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akamwambia baba yake na mama yake akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Basi munipatie mwanamke huyo nimuoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kama hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samson akasema, nimemwona huko mwanamke Mfilisti, nimemwona. Alikataa wazazi wake kwa sababu ameona. Kuna watu wameona vitu huko walikotoka wakashindwa kuwasikiliza wazazi wao. Leo hii ndoa zao zimeingia kwenye moto kwa sababu hawakusikia sauti ya wazazi, sauti ya wazazi ambao ni Mungu wa dunia hii, ambao walimleta duniani. Hawakusikia kwamba ni sauti ya Mungu. Kuna shuhuda nyingi, kuna vitu ambavyo tumekutana na mambo mengi kwa sababu ya kutokusikia sauti ya Mungu, na kuna watu kwenye Biblia wengi wamekutana na mambo mengi. Samson kwa kutokuisikia sauti ya Mungu akaingia kwenye mtego, na wewe umeingia kwenye mtego kwa sababu ya kutokusikia sauti. Umesikia sauti ya macho yako na tamaa zako, umesikia sauti ya macho. Macho yana sauti. Samson akasikia sauti ya macho yake, akayasikiliza macho yake, akasema nimemwona, nimemwona. Kuna watu wameona wanawake, kuna watu wameona wanaume, kuna watu wameona waganga wa kienyeji, kuna watu wameona mambo ya ushirikina, kuna watu wameona mambo ya dunia, kuna watu wameona madanguro, kuna watu wameona makahaba, kuna watu wameona wake za watu, kuna watu wameona waume za watu, kuna watu macho yamempa sauti, hiyo sauti unayosikia. Kuna watu wameona ulevi, kuna watu wameona ugomvi, kuna watu wameona, yani ameona hicho anachotaka kufanya ndicho cha kumletea mafanikio. Nataka nikwambie hizo ni baadhi ya sauti nilizokutajia, na kuna sauti ya shetani. Ukisoma Wafalme wa Kwanza, sauti ya Mungu hiyo, sauti ya Mungu, Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 7 hadi ule wa 8, utakuta kuna mtumishi wa Mungu anasema hivi, nikaisikia sauti ya Bwana inasema ya kwamba nenda ukapate kubadilisha ukabadilishe moyo wa huyu mwanadamu ili asisikilize neno la Mungu linapohubiriwa, asisikilize maagizo ya Mungu anaposema. Sauti hii ilikuwa ni sauti ya Bwana, lakini anasema Bwana akasema naye, akasikia sauti. Nataka nikwambie hivi, Samson akatobolewa macho. Inawezekana biashara yako imetobolewa kwa sababu ya kuto kumsikiliza Mungu. Inawezekana ndoa yako imeingia kwenye shida kwa sababu ya kuto kumsikiliza Mungu. Inawezekana katika safari yako sasa umefika pabaya ambapo huwezi kuendelea. Nataka nikwambie hivi, nikuombee Bwana wa Mungu ambao umesikiliza mambo ya dunia sana, hiyo imepiga sauti ndani, hata neno la Mungu nalipanchi, unaona haliwezi. Nataka nikwambie Yesu amesimama mlangoni anabisha ili upate kufungua usikie sauti yake, na anasema atakayebisha nami nitamfungulia. Nataka ufungue moyo wako ili Mungu upate kusikiliza sauti hiyo. Ni njia pekee ya kusikia sauti ya Mungu. Wewe unayenisikiliza, Yesu anaweza kufanya mambo yote, magonjwa, shida na tabu. Na mhubiri yeye nimemwona akiwaokoa watu, akiwafungua wagonjwa wenye shida ambao walikuwa wakisikiliza sauti nyingine, akiwafungua ambao walikuwa wametegemea utajiri, lakini leo wanamtegemea Yesu. Waliokuwa wanategemea waganga, wengine walitegemea mali zao, wengine walitegemea wadhamini wao, wengine wanawake walitegemea wanaume wa watu, wengine wanawake walitegemea wanaume wa watu, wengine wanawake wanaume wa watu. Nataka nikwambie hivi, Samson akatobolewa macho. Hapo ulipo, hatua ulio nayo ni sawasawa umetobolewa. Nataka nikuombee unayenisikiliza, ndoa yako iko matatani kwa sababu kusikia sauti ya Mungu na ukutii sauti ya Bwana. Tii kuanzia leo sauti ya Mungu ili upate kusikia. Nataka nikuombee, nifuatishe maneno haya hapo ulipo, sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako siku hii ya leo, naomba unirehemu nilipofuata sauti za dunia, nilipofuata sauti ya mwili, nilipofuata sauti ya macho yangu, nilipofuata sauti ya wanadamu, nilipofuata sauti ya watu. Naomba unirehemu, futa dhambi zangu, futa makosa yangu katika kitabu cha wateswao, katika kitabu cha waliohukumiwa, katika kitabu cha wenye dhambi, katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nisaidie Yesu, Dhambi isinishinde. Nishike mkono wako, nishike mkono wako ili nisikie sauti yako kuanzia leo na milele yote. Amen. Nataka nikuombee sasa wewe ambaye una shida ya aina yoyote ikakufanya uende upotee. Una shida ya magonjwa, una shida ya uchumi, una shida ya ndoa, una shida ya mahali unapotaka kuvuka. Nataka nikuvushe. Yesu ninayemwabudu anakwenda kuachilia nguvu, zinakwenda kushuka, anakwenda kuachilia uzima. Shika mahali unapoumwa, shika mahali unapoumwa. Umekosa kibali, shika kipaji chako cha uso, shika kifua chako wewe unayeumwa. Mwili wako unakwenda kufunguliwa, na hiyo hali unayopitia unakwenda kufunguliwa. Nataka nikuombee Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tazama baba huyu na mama huyu, mahali alipo mtoto na kijana huyu, vijana wafanyakazi na watumishi wa Mungu na wafanyakazi wa dini na kabila zote, wafanyakazi wa serikali na wa dini zote, ninaomba katika jina la Yesu, mutazame mama huyu na baba huyu, mahali anaposumbuliwa katika mwili wake, mahali anapoteseka katika mwili wake, na achilia nguvu za Bwana. Ewe roho ya mateso iliyotesa maisha yake, toka katika mwili huo, na umetengeneza sauti kwenye mwili wake, na ifuta hiyo sauti kwenye moyo wake katika jina la Yesu. Magonjwa toka, mateso toka kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu za Bwana mwenye utukufu na kuponya. Ninaachilia moto kwenye mwili huo unateketeza kila ufalme na nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila falme zilizokuwa zinakushikilia sasa, zinakupa kiburi kwenye hiyo familia, zinakufarakanisha na hiyo ndoa. Ninaondoa roho ya mafarakano iliyokaa katikati yako kwa jina la Yesu. Kila vifungo kwenye ndoa vilivyosababisha ufike mahali hapo ulipo, hata unajuta uoni Mungu, nataka nikwambie leo, na achilia moto wa Mungu, nguvu za giza toka, mwachilia baba huyo, achilia ndoa hiyo, fungua maisha yake, fungua kazi, fungua ajira, fungua safari zilizofungwa, kila ufalme na nguvu za giza, ngome za uchawi na mamlaka za kuzimu, ninaziondoa kwa jina la Yesu. Kwenye miguu yake achia, kwenye mikono yake achia, mikono iliyofungwa na nguvu za giza kwa jina la Yesu achia, miguu iliyofungwa safari hazipo, na achilia damu ya Yesu katika jina la Yesu. Kila biashara iliyofungwa, kila huduma iliyofungwa ichanue, ichanue kuanzia leo kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha Bwana, pokea utukufu wa Bwana, pokea sauti ya Bwana, pokea utukufu wa Bwana, pokea watoto kwa Bwana, pokea mali kwa Bwana, pokea heshima kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote tuseme amen. Penzi msikilizaji, unaponitazama na kunisikiliza, ni Mtume Asfat Elias Mwasenga. Ukitaka kunifuata unaandika Mtume Asfat TV, utanipata kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Instagram, kwa njia ya Facebook na kwa njia ya Twitter. Tunamhubiri Yesu Kristo kwa maombi na maombezi, kwa ushauri mbalimbali tunakukaribisha ili Bwana akusaidie. Tunamhubiri Yesu Kristo aliye hai, mwenye kuchukua utukufu. Hakuna anayeweza zaidi yake yeye. Haya yote tunayoyafanya tunafanya kwa utukufu wake. Ametoa bure nasi tunatoa bure. Nataka nikwambie mahali popote, acha kusikia sauti zinazodanganya. Uzima wa kweli kwa Yesu, uponyaji wa kweli kwa Yesu, magari mazuri kwa Yesu, wanawake wazuri kwa Yesu, watoto wazuri kwa Yesu, wala hakuna mwingine anayeweza kukusaidia. Karibuni sana mahali popote, piga simu 0752 49 43 73. Nambari yangu ya simu 0752 49 43 73. Endelea kutegea sikio Redio Baraka na vyombo vya habari popote unaponisikiliza. Amen.